Jingine ni matumizi mabaya ya madaraka. Tume imebaini yafuatayo. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalalamikiwa kutumia vibaya madaraka yao ya kutoa amri za kukamata na kuwaweka wananchi mahabusu kwa mujibu wa kifungu cha 7 na cha 15 cha sheria ya tawala za mikoa sura 97, na mara nyingi amri hizi hutolewa bila kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika sheria hiyo. Wadau mbalimbali wamependekeza mamlaka hayo pia yafutwe. Pili, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wamekuwa wakiambatana na wajumbe wa kamati za usalama katika ziara mbalimbali, hata zile zisizostahili uwepo wa kamati hizo. Tatu, ni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hujitambulisha kama wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama kinyume na sheria sura ya 16 inayowatambua kama wenyeviti wa kamati za usalama za mikoa au kamati za usalama za wilaya. Nne, wakuu hao kuambatana na kamati za usalama katika ziara zao kunasababisha kwanza hofu kwa wananchi na kuwafanya washindwe saa nyingine kufikisha kero zao kwa kuogopa kukamatwa, na pili, baadhi ya majukumu yanayotakiwa kutekelezwa na wajumbe wa kamati hizo kwa nafasi zao kusimama. Na tatu, ni desturi hii inaongeza serikali gharama kutokana na matumizi ya magari na posho wanazolipwa watumishi kwenye ziara hizo. Kwa hiyo tume tunapendekeza kwanza yafuatayo. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wazingatie kuwa wanapotekeleza mamlaka ya ukamataji ni muhimu kufuata matakwa ya kifungu cha 7 na cha 15, na masharti hayo, Mheshimiwa Rais, sio mengi. La kwanza ni kosa liwe limetendeka mbele ya kiongozi, kosa liwe la jinai ambalo linaweza kushtakiwa. Tatu, kosa liwe limetendwa limesababisha uvunjaji wa amani na utulivu, na mara tu baada ya hapo mkuu huyo anatakiwa amwandikie hakimu kumwelezea sababu, lakini hilo ilikuwa haitendeki. Mapendekezo yetu kwenye hili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba mamlaka ya kipolisi ni kwamba kiongozi yote atakayekiuka maagizo inabidi awajibishwe na serikali, kwa sababu tayari kunakuwa na shauri linatokana na kitendo cha mkuu wa wilaya ya Siha kumweka mshtakiwa ndani kwa kosa ya madai, na serikali ikawajibika kulipa milioni 90. Pili, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasiambatane na wenyeviti wa kamati, wasijitambulishe kama wenyekiti wa kamati za ulinzi na usalama, na badala yake ni kwamba wajitambulishe kama wenyekiti wa kamati za usalama na pale wanapoongoza vikao hivyo vya Baraza la Usalama la Taifa chini ya sheria hiyo ya Baraza la Usalama. Mheshimiwa Rais, pia kama nilivyosema awali, mamlaka ya kukamata imetolewa kwa taasisi nyingi, lakini pia kwa watu wengi wamevishwa kofia za kipolisi zaidi ya 15. Lakini tume imebaini kwamba kwanza, mamlaka ya sheria ya serikali za mitaa, halmashauri pia zinapitisha sheria ndogo, huanzisha makosa ya jinai, na kuna vifungu vya sheria hiyo vinawapa mamlaka ya kipolisi wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wa kata ya kukamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa. Sheria hizo hazitoi mipaka, haiwapa watu nafuu ya kuomba rufani kwa maamuzi hayo. Lakini tume kwa kuzingatia mambo mengi, mapendekezo yetu ni kama mamlaka za kipolisi ya kukamata na kuweka mtuhumiwa kizuizini walionayo wakurugenzi wa halmashauri na maafisa watendaji ya kata yaondolewe kwenye sheria hizo na jukumu hilo kuachwa mikononi mwa jeshi la polisi. Sio tu hawa, lakini pia tumependekeza mahakimu ambao pia ni walinzi wa amani waondolewe mamlaka hayo kwa sababu hayatumiki mara nyingi.
Jeshi la Polisi lifikishe pia huduma zake katika ngazi ya kata. Lakini jingine pia Mheshimiwa Rais, ambayo tulipokea ni matamko ya viongozi wa kisiasa kuingilia mnyororo wa haki jinai, na tume imebaini kwa baadhi ya viongozi wa juu wa siasa wamekuwa wakitoa matamko na amri za kuamuru vyombo vya dola kukamata na kuweka ndani wananchi wakati mamlaka hayo hawana. Kwa hivyo viongozi hao waelekezwe tu kuzingatia sheria. Mheshimiwa Rais,